Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kaunti ya Mandera kaskazini mashariki mwa Kenya ni miongoni mwa maeneo hatari sana duniani kwa mwanamke kujifungua.
Katika mila ama katika dini, wengi wanafikiria kuwa mtu ambaye ni ajnabi kwake hataki kuzalisha yeye. Huwa anakuanga wanatamani kila mwanamke azalishwe na mwanamke.
Kufuatia kuanguka kwa ndege ya Urusi nchini Misri, Uingereza yawaondoa maelfu ya raia wake waliokwama nchini humo. Katika jitihada za kuwasaidia, serikali ya Zambia yataka maduka makubwa kuanza kuwapa soko wakulima wa ndani.
Na katika michezo hapo baadaye, Kumekucha Afrika, fainali ya kombe la dunia kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 17 itakutanisha timu mbili kutoka bara hilo, Mali na Nigeria.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kaunti ya Mandera kaskazini mashariki nchini Kenya ni mahali panapofikiriwa ni hatari sana kwa mwanamke mjamzito kujifungua. Takriban wanawake 3,800 kati ya 100,000 hufariki dunia wakati wa kujifungua. Hii ni hali hatari mno na mbaya zaidi hata ikilinganishwa na mataifa ambayo yanashuhudia vita. Wakati huo huo, eneo hili ni kati ya maeneo yenye kiwango kikubwa zaidi cha uzazi kwa jumla. Kila mama ana takriban watoto 8. Mwandishi wetu Ansoi alifika Mandera kuchunguza ni kwa nini afya kina mama ni mbaya hivyo.
Langoni, hali ngumu ya maisha inadhihirika katika eneo hili kaskazini mashariki ya Kenya. Hospitali hii ndiyo kubwa zaidi inayowahudumia watu katika eneo kame linalokumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara. Katika wodi ya kujifungua nakutana na Barei Ibrahim na mwanawe. Anasema mtoto huyu alianguka ghafla kutoka tumboni kabla ya wakati wa kuzaliwa kufika. Barei alikuwa peke yake usiku wa manane mbali na hospitali.
Isbitaal waaga markaas baryaa gabdho gabadha marka noo keenay sidii isbitaalka tagnay.
Kulipokucha niliwaita majirani, walinipeleka hospitalini kwa teksi. Hapo ndipo mfuko wa uzazi ulipotolewa.
Isbitaal markaan tagnay marka cirbad liigu dhuftay ibida liiga soo bixi.
Anajua ana bahati sana kwamba angali hai. Akina mama wengi zaidi hufariki wakijifungua Mandera kushinda eneo lingine lolote duniani. Sababu kuu ni tamaduni zenye madhara kama wasichana kuolewa mapema na ukeketaji.
Na huwa anajua katika mila ama katika dini, wengi wanafikiria kuwa mtu ambaye ni ajnabi kwake hataki kuzalisha yeye. Huwa anakuanga wanatamani kila mwanamke azalishwe na mwanamke, lakini kwa sababu wasichana wengi hawajaelimika zaidi, hatuwezi pata so many nurses wale ambao ni na females.
Hospitali ya Mandera huhudumia akina mama kama 200 kila mwezi ambao wanakuja hapa kujifungua. Lakini ni idadi ndogo sana ikizingatiwa kwamba hii ndiyo hospitali yenye huduma ya kipekee na ambayo inahudumia watu katika eneo kubwa kaskazini mashariki mwa Kenya. Lakini kwa akina mama wengi hawa ni vigumu sana kufika hospitalini humu kwa sababu ya changamoto za usafiri.
Nune male.
Kuwapata wahudumu wa afya pia imekuwa changamoto. Mnamo Disemba mwaka uliopita, waajiriwa watatu wa hospitali hii walikuwa miongoni mwa watu 28 ambao waliuawa na wapiganaji wa Al-Shabaab wakisafiri kwa basi kuelekea Nairobi. Waliosalia waliogopa sana kurejea hapa. Sasa mashirika kama Umoja wa Mataifa yanachangia kuwaleta wafadhili Mandera. Wenyeji wanaimani kuwa mambo yataimarika.
The best weapon, I feel,
Njia bora ya kupambana na ukosefu wa usalama ni maendeleo, kwa kutumia afya kuleta amani. Wenyeji wakianza kuelewa umuhimu wake, watataka kuhifadhi huduma na rasilimali hizo.
Eneo hili ni miongoni mwa yale yenye ufukara mkubwa nchini. Lakini kadri uwekezaji unapoongezeka katika afya na huduma nyingine, ndipo pia maisha ya wenyeji yanaimarika. Matumaini yao ni kwamba katika siku zijazo, Mandera itakuwa eneo ambapo akina mama na watu wote wataishi kwa amani. Ansoi, BBC, Mandera.
Kuzungumzia zaidi kuhusu matatizo hayo ya Mandera, niko na mwenzetu kutoka idhaa ya Kisomalia hapa BBC, Suhaiba Mohamed, ambaye aliwahi kuishi Mandera. Karibu sana Suhaiba. Nadhani umesikia ripoti ya Ann. Wewe ni mwanamke na uliishi Mandera, unalizungumziaje swala hilo?
Mwenzetu alishasema kuhusu ile matatizo hiko pale Mandera, lakini ningetaka kuongeza tu moja au pili. Moja kwanza inaweza kuwa wamama wa Mandera wako na matatizo la Wasomali hawataki kuzalishwa na wanaume. Ya pili inaweza kuwa hawana wakunga wengi pale. Ya tatu pia badala waende kwa hospitalini wanataka kwenda kwa wamama wa kienyeji, yani wazalishwe na hawa wamama. Inaweza kuwa mara nyingine shida itokee, na shida ikitokea kama damu ikitoka mingi sana, hawa wamama hawana uwezo ya kusimamisha.
Umetaja hawataki kuzalishwa na wanaume, kwa nini?
Ni traditionally tu wana believe hivyo, hawataki.
Ni utamaduni, sio? Tukizungumzia swala la usalama, maanake tunajua eneo hilo lina Mandera, hali ya usalama kidogo sio nzuri. Unadhani labda masuala ya ugaidi nayo yanawaogopesha linasababisha masuala hayo?
Ndio ugaidi upo, lakini sana sana inakuanga wamama kama wanataka usiku waende hospitalini, inaweza kuwa hauwezi tembea. Like eneo ya Mandera inakuanga watu wanaingianga nyumbani ikifika magharibi, so wamama wanangojea mpaka kesho asubuhi, na hiyo inaweza leta matatizo kabla wafike huko hospitalini, wanaweza kufia tu huko njiani.
Kwa ujumla, kwa sababu wewe umekaa kule, huduma za afya Mandera ziko vipi?
Sio nzuri kabisa. Sometimes inaweza kuwa madaktari hawako, kama mama wakifika hospitalini, wanurses tu ndio wako, alafu kama emergency ikitokea inatakikana wapigie daktari simu, wakipigia maybe hata haipatikani, alafu nurses hakuna kitu wanaweza fanya, so mama anaweza kufia tu pale.
Wewe mwenyewe binafsi kama mama na umeishi Mandera, umepata uzoefu gani?
Mimi niliishi Mandera, lakini kwa bahati nzuri sijawahi enda hospitali wa umma, nilikuwa ninaenda tu hospitali wa binafsi kwa sababu nilikuwa ninajua tu shida inaweza tokea. So juu ya hiyo ndio nilisema hata sitaki kuzaa huko hospitalini ya umma, so nimeenda kwa hospitali ya niko na bahati.
Kwa hiyo wewe una bahati umeweza kwenda, kwa wengine inabidi uende za umma.
Kwa wengine ni shida.
Shukran sana. Ni Suweiba huyo ambaye yuko katika idhaa ya Kisomali hapa BBC. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maelfu ya watu katika mji mkubwa wa Myanmar, Yangon, wameshiriki mkutano mkubwa wa mwisho wa chama tawala cha Union Solidarity Development, ikiwa ni siku ya mwisho ya kampeni kabla ya uchaguzi wa Jumapili. Akihutubia kupitia televisheni, rais wa nchi hiyo Thein Sein amesema anaamini uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki na matokeo yataheshimiwa na serikali pamoja na jeshi. Watu kadhaa, wengi wao wanawake, wamefanya maandamano katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, kuonyesha ghadhabu yao baada ya mwanamke kijana kupigwa mawe hadi kufa kwa tuhuma za uzinzi. Walikuwa wakiwashtumu Taliban na serikali kuandaa mauaji hayo. Wiki hii video moja ilionyesha mwanamke aitwaye Rokhshana akiuawa na kundi la wanaume baada ya kukimbia kuolewa kwa lazima na mwanamume mzee. Kampuni ya Japani inayotengeneza magari ya Toyota imetangaza kuwekeza dola bilioni 1 huko Silicon Valley, California, Marekani, kuendeleza teknolojia ya juu ya kompyuta na roboti. Inatumaini siku moja itasaidia kutengeneza magari yanayojiendesha yenyewe. Kampuni ya utafiti itajengwa karibu na chuo kikuu cha Stanford ikiwa na wafanyakazi 200. Nchini Misri, ambako juhudi kabambe za ukaguzi zimekuwa zikifanyika katika uwanja wa ndege wa Sharm el-Sheikh, Uingereza inajiandaa kuwaondoa maelfu ya raia wake waliokwama. Haya yanafanyika baada ya ndege ya Urusi kuanguka katika eneo la Sinai na kuwaua abiria wote waliokuwemo ndani ya ndege hiyo mwisho wa wiki. Urusi sasa inasimamisha safari za ndege za abiria nchini Misri. Uingereza inashuku kuwa bomu lililokuwa ndani ya ndege hiyo ndiyo iliyosababisha ndege hiyo kuanguka. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hawa ni baadhi ya maelfu ya Warusi na mataifa mengine wakiondoka kupitia uwanja wa ndege wa Sharm el-Sheikh. Serikali inaonyesha jinsi ilivyo makini katika kudhibiti usalama, lakini Waingereza waliokuwa likizoni huko wamekuwa wakisubiri sana ili wapate kusafiri na kurejea nyumbani. Pia kumechukuliwa hatua za ziada za watu kuondoka bila ya mizigo yao.
What we want to do is to Kile tunachotaka kufanya ni kuona kuwa watu wengi wanarejea nyumbani na waweze kufanya hivyo kwa njia ya usalama, lakini ndege hiyo haitakuwa na sehemu ya kuhifadhi vitu.
Hii ni kwa sababu serikali ya Uingereza inashuku kuwa huenda mtu katika uwanja wa ndege wa Sharm el Sheikh aliyekuwa na kibali cha usalama alilitega bomu ndani ya ndege ya Urusi au juu ya sehemu ya kuweka mizigo kabla ya ndege hiyo kuondoka. Maafisa wa Uingereza wanasema inawezekana pia kuwa pengine ndege hiyo imeanguka kutokana na sababu za kiufundi, lakini bado wanaendelea kuamini kuwa hii siyo sababu hasa. BBC inaelewa kwa sababu hasa ya kuchukuliwa tahadhari kubwa kiasi hiki ni kutokana na taarifa muhimu za mawasiliano zilizonaswa baina ya watu wanaotuhumiwa kuwa ni wanamgambo wa eneo la Sinai. Wanamgambo hao wanasema kuwa wao ndio walioitungua ndege hiyo, na pia wanasema watathibitisha jambo hili wakati wanaotaka wao. Misri inasema hiyo ni propaganda tu na ni mapema mno kuthibitisha hilo.
من 10 شهور.
Miezi 10 iliyopita tuliombwa na marafiki zetu wa Uingereza tuwaruhusu maafisa wao ndani ya uwanja wa ndege wa Sharm el Sheikh ili kuhakikisha taratibu za usalama ziko sawa. Tuliwakubalia haraka. Walichunguza hali ya usalama na waliridhika.
Lakini ni wazi kwamba nchi nyingine nazo zina wasiwasi pia, na hakuna serikali nyingi zinazotaka hili liwafike raia wake. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Eneo la Mandera lililo kaskazini mashariki mwa Kenya linatajwa kuwa mahala hatari ulimwenguni kwa mwanamke kujifungua. Takwimu zinaonyesha kwamba wanawake 3,900 hufariki dunia wakati wa kujifungua kati ya wanawake 100,000 wanaojifungua kwa njia salama. Uingereza imeanza kuwarejesha nyumbani raia wake waliokuwa wamekwama katika eneo la Sharm el Sheikh baada ya ndege ya Urusi kuanguka huko Sinai na kuwaua abiria wote. Uingereza inashuku kulikuwa na bomu na Urusi nayo inajiandaa kuwarejesha nyumbani raia wake 45,000 walio likizoni huko Sharm el Sheikh. Nchini Zambia, serikali imeagiza supermarket kuanza kuuza mazao kutoka wakulima wenyeji badala kutoka nje ya nchi. Hata sasa, wakati sarafu ya kwacha imepungua thamani, maduka makubwa yanaagiza bidhaa kutoka nje, hata vitu vya kawaida kama viazi. Serikali sasa inataka maduka hayo makubwa yasaidie wakulima, kama Aisha Yahya anavyoeleza.
Wako wanaosema kuwa hii ndiyo ndoto ya mnunuzi, yaani kampuni za masupermarket ambayo mengi asili yao ni Afrika Kusini. Katika duka moja unapata bidhaa za kila aina. Hiyo ni sekta inayokuwa nchini Zambia. Jambo hilo halikuwako Zambia miaka kama 20 iliyopita. Lakini wengine hawakufurahi na hayo. Bidhaa na chakula kutoka nchi za nje kimejaa kwenye masoko. Wakulima na wafanyabiashara wenyeji wanadai kuwa wao hawanufaiki kwa sababu bidhaa kama chips mbichi, embe, samaki na hata mkaa vinanunuliwa kutoka nje.
Business nowadays it's bad. Even those people who are in supermarket, I don't know whether the owners
Biashara hivi sasa ni ngumu. Wanaomiliki supermarket wanaleta bidhaa kutoka Afrika Kusini, Msumbiji. Kwa kweli imetuathiri sana. Ndiyo sababu unaona magunia kadhaa hapa. Hata tumeanza kufunga vigunia vidogo. Tulikuwa tukiuza bidhaa kwa supermarket, lakini sasa hawanunui kutoka kwetu.
Kwa upande wao, supermarket zinasema lazima waweke daraja ya juu hasa katika chakula, lakini zinakanusha kuwa zimewapa kisogo wakulima na wafanyabiashara wenyeji.
Sijui kwa supermarket nyingine, lakini sisi tunajaribu kusaidia wakulima wenyeji iwezekanavyo. Kama 90% ya mboga hizi unaziona zinatoka kwa wakulima wa hapa hapa.
Wataalamu wanasisitiza kuwa serikali inafaa kuhakikisha kuwa wazalishaji wenyeji wanapata nafasi katika supermarket.
The government should put in place incentives.
Serikali inafaa kuweka sera zitakazovutia supermarket kununua bidhaa za wakulima wa Zambia. Vipengele vya kodi vinaweza kusaidia.
Kuna mashindano, kila mmoja anataka bidhaa zake ziwepo kwenye shubaka la supermarket. Wakulima wenyeji pamoja na wauza bidhaa wanataka kuvutia wateja wanaoongezeka na wenye pesa za kutumia. Lakini supermarket ni biashara inayotaka kuweka daraja zake na kupata faida pia. Iwapo muafaka haupatikani, mvutano utazidi. Aisha Yahya, BBC.
Suala linalozungumziwa hivi sasa ni tishio kwa watalii kutokana na kutokuwa na usalama, kama tulivyoona katika taarifa yetu hapo awali kuhusu yaliyotokea Misri na ile ajali ya ndege. Afrika Mashariki inatambulika kwa shughuli za kitalii hasa Kenya na Tanzania. Je, kuna changamoto zote zinazokabili mataifa ya Afrika Mashariki katika suala hilo la usalama? Awali nimezungumza na mkurugenzi wa idara ya utalii na masoko wa Tanzania, Ibrahim Musa, na kumuuliza swali hilo.
Pamoja na yaliyotokea Sharm el Sheikh, ni bahati mbaya watalii wetu wa Ulaya wanachukulia Afrika si nyingine kama bara moja. Likitokea kama la Misri wanataja Afrika, lakini tunajitahidi kupambanua kwamba kwa sasa hivi Tanzania na Afrika Mashariki pako shwari na ulinzi unaendelea kuimarishwa.
Tukitaja utalii Tanzania, bila shaka lazima utataja na tembo, na tumeshuhudia katika miaka 5 iliyopita takriban tembo 85,000 wameuawa. Imeathiri vipi utalii?
Tukichukulia takwimu za mwaka jana, viwango vya kuuawa kwa tembo vimeshuka kwa nusu na hali inaendelea kuwa nzuri. Kama tunavyofahamu, mwaka huu wamekamata wahusika wakubwa sana ambao walikuwa ni magwiji wa magenge ya ujangili. Kwa hiyo ni juhudi za kiintelijensia ambazo vinafanyika katika kuwatambua wanaoshughulika na genge hilo. Ndani ya hifadhi athari sio kubwa sana, nje ya hifadhi ndio athari zilikuwa kubwa. Imeanzishwa mamlaka ya wanyamapori mwezi huu ambayo itakuwa na uwezo wa kuweza kudhibiti ujangili na kuendeleza uhifadhi nje ya National Park. Kuna mipaka maalum, lakini wanyama hawafahamu mipaka na hatuna sengenge. Kwa hiyo huwa wanatembea kutoka eneo moja kwenda nyingine. Kwa hiyo mara nyingine wanatoka nje ya hifadhi. Kwa hiyo athari nyingi sana zimekuwa wanapotoka nje ya haya maeneo ambayo yanasimamiwa.
Kuna hili swala la single visa, yani visa moja ambayo unaweza ukapita katika nchi kadhaa kwa visa hiyo hiyo. Tunajua Kenya na Rwanda na nchi nyingine za Afrika Mashariki zinazo. Kwa nini Tanzania haina?
Hatupingi kuwa na hiyo single visa ya utalii ya Afrika Mashariki. Ambacho Tanzania ilichoweka msimamo wake ni uharaka wa kuelekea kujiunga kwenye hiyo common visa ya utalii. Mojawapo ambayo ilifanyika ni hili ambalo tunaliongelea, usalama wa watalii. Sipendi kubeza nchi nyingine kwamba hali yao ya usalama, lakini nchi moja ikitoa visa kama haikuangalia baadhi ya aina ya watalii, watakuwa na uhuru wa kuzungukia hizi nchi tatu. Kwa hiyo tunaboresha miundombinu ya ndani ya kiusalama kabla ya kujiunga.
Wengi wanadai, hasa Watanzania walio ndani na nje ya Tanzania, kwamba idara yenu ya utalii na masoko haifanyi kazi ya kutosha kuitangaza Tanzania.
Okay, miaka ya nyuma bajeti ya kutangaza utalii ilikuwa ndogo kulinganisha na wenzetu, lakini imekuwa ikiboreshwa kadri siku zinavyoenda. Na sasa hivi tuko kwenye majadiliano na BBC na CNN ili tuanze kurusha matangazo kwenye mashirika makubwa haya ya utangazaji.
Unalielezeaje hili swala ambalo unakuta kuna makubaliano kabisa baina ya nchi kusafirisha mnyama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine?
Tulikuwa na matukio yalitokea miaka ya nyuma huko ya utoroshwaji wanyama, lakini sasa hivi hali imedhibitiwa na tunafanya sensa za wanyama kabla ya kutoa vibali husika. Kwa hiyo wale wanyama wanaotoweka hawaruhusiwi na wanadhibitiwa kurushwa, ikiwemo tembo au simba na kadhalika.
Ni mkurugenzi wa idara ya utalii na masoko Tanzania, Ibrahim Musa. Muda si mrefu tutakuwa na taarifa za michezo. TP Mazembe tayari mkono mmoja uko kwenye kombe la ubingwa wa Afrika wanaposubiri kuchuana na USM Alger ya Algeria Jumapili katika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Wanalitaka kwa mara ya 5. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na moja kwa moja kwake Peter Musembi atupeleke viwanjani. Peter.
Safi sana Zuhura. Na Nigeria na Mali, timu mbili kutoka Afrika, ndizo zitakazokutana kwenye fainali ya kombe la dunia kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 17 siku ya Jumapili. Kwenye mashindano hayo ambayo yamekuwa yakiendelea nchini Chile, mabingwa watetezi Nigeria walitinga fainali jana usiku baada ya kuwafunga Mexico mabao 4-2 katika mechi ya nusu fainali. Mali ambao ni mabingwa wa Afrika na wakiwa wanashiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza waliwafunga Ubelgiji bao 3-1 kwenye nusu fainali. Timu za Afrika za vijana wasiozidi umri wa miaka 17 zimekuwa zikifanya vizuri katika kombe la dunia, lakini fainali haijapata kukutanisha timu mbili kutoka bara hilo la Afrika. Fainali ya ligi ya mabingwa wa Afrika nayo ni Jumapili hii mjini Lubumbashi, na mabingwa mara nne TP Mazembe wanaingia uwanjani wakiwa katika nafasi bora kutoa ubingwa kwa mara ya tano. Katika mechi ya mkondo wa kwanza ya fainali wiki iliyopita, Mazembe walipata ushindi wa ugenini kwa mabao 2-1 dhidi ya USM Alger ya Algeria. Magoli yalifungwa na Renford Kalaba na Mbwana Samatta, na hao hao ndio watakuwa tegemeo kubwa kwa Mazembe hapo Jumapili. Washindi wa taji hilo ndio watakaowakilisha bara la Afrika kwenye michuano ya kombe la dunia kwa vilabu nchini Japan mwezi ujao. Maafisa wa Ufaransa wanaomchunguza aliyekuwa mkuu wa shirikisho la riadha duniani Lamine Diack kwa tuhuma za kupokea rushwa ili kuwasitiri wanariadha wanaotumia dawa za kuongeza nguvu, wanasema mwanawe Diack pia alihusika katika mfumo huo. Wachunguzi wanadai Lamine Diack ambaye aliongoza IAAF kwa karibu miaka 16 alipokea zaidi ya euro milioni 1 kama rushwa ili kuficha matokeo ya vipimo vya wanariadha waliopatikana kutumia dawa za kuongeza nguvu. Wanasema mwanawe Diack, Papa Massata Diack, naye pia alihusika katika mipango ya kuwatishia wanariadha ili watoe rushwa wapate kusitiriwa. Mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo anasema hakuna uwezekano wowote wake yeye kurejea katika Manchester United katika ligi kuu ya England. Kumekuwa na tetesi kwamba Ronaldo ambaye aliondoka Manchester United mwaka 2009 huenda akarejea katika klabu hiyo kwa kiasi kikubwa zaidi cha fedha, lakini yeye anasema kama pesa ni muhimu sana, mahala pa kwenda ni Qatar. Ameambia BBC Manchester ya sasa sio ile Manchester United aliyoichezea yeye.
It's different. I don't say that it's better or worse, but
Ni tofauti kabisa. Sisemi wameimarika au kupwaya, lakini wamebadilika.
it changed a lot. Manchester changed.
Manchester United imebadilika sana.
Many great players retired.
Wachezaji mashuhuri wamestaafu, mfano Ferdinand, Giggs, Gary Neville na Phil Neville.
For example, Ferdinand, Giggs, Scholes, Gary Neville, Phil Neville, etc.
Mimi mwenyewe nilikwenda Real Madrid.
I moved to Real Madrid.
Sir Alex Ferguson ameshaondoka, na kwa maoni yangu hiyo imebadilisha muundo wa Manchester United.
Sir Alex Ferguson is gone.
Na ndio sababu nasema Manchester United ya sasa sio ile Manchester United niliyoichezea miaka 6 iliyopita, na huo ndio ukweli wa mambo.
The structure changed, in my opinion. This is why the Manchester is not the same that Manchester of 6 years ago. This is a fact. It's true.
Maoni yako Ronaldo hayo. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu, Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na Pascal Paul Mayunga huyo wa Bariadi, anasema kwa kweli nchi yangu bado sana katika suala la kuwasaidia wakulima kutokana na ile taarifa ya Zambia. Na Levid Sani wa Burundi anasema sio haki kuwabana matajiri mmoja mmoja kuwainua wakulima. Cha muhimu ni serikali kuwajibika na majukumu yake kama kutoa pembejeo, mbegu na kadhalika. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter na vile vile Facebook. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho sana wakati kama huu. Mimi ni Peter Musembi.
Na mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono, weekend njema.